Yes, kama umepitia ukurasa wa Instagram wa Kayumba utakuwa umekutana na habari hii hapa. Kayumba ameshare kwenye Instagram yake na kuandika yale ambayo anapitia. Kwanza ameposti picha ambayo inaonyesha hii ni karatasi ya makubaliano ambayo imeandikwa, mimi Eli Mzava nimekubali kulipa kiasi cha pesa shilingi milioni 7 kamili kwa bwana ndugu Ismail Juma Mandoti leo tarehe 4 na mkabidhi milioni 2,900,000, kiasi kilichobaki milioni 4,100,000. Milioni 2 nitalipa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2023. Nyingine shilingi milioni 2,100,000 nitalipa tarehe 9 mwezi wa 4 mwezi wa 5 mwaka 2023. Mdhamini wangu Nyanda Silasi Isangi. Umeona bana, mtuhumiwa Eli Mzava. Hiyo ndo barua ambayo ameiposti Kayumba, alafu akaambatanisha na caption hii hapa: mimi ni moja kati ya wasanii wanaopambania ndoto zao wenyewe usiku na mchana pasipokuwa na lebo yeyote hapa Tanzania. Ni Mungu, media na fansi wangu wanapenda mziki wangu ndo wanaofanya niwepo masikioni mwa watu mpaka leo. Leo nitawaambia kitu ambacho hamjawahi kukijua na nitawaambia kwa nini nimewaposti hawa watu wawili. Amemposti Rayvanny na director Eliki Mzava. Ameandika, mnamo mwezi wa pili mwaka jana nilikuwa na project yangu na albamu iliyoitwa Fine Tape. Humo ndani kuna collaboration kadhaa ikiwepo Shake niliyomshirikisha ndugu yangu Rayvanny, na kwenye kolabo hiyo nilipaswa kutafuta milioni 7 ambayo niliambiwa na ndugu director Eli Mzava ambaye yeye ndio atakayeshuti video hiyo. Nilimtafutia Mzava milioni 7 nikamkabidhi ndani ya ofisi za Next Level Music Mbezi Beach kwa kuamini nitapata kitu kizuri na cha kuwapa fans wangu, lakini haikuwa hivyo. Badala yake mazungumzo mizungusho ikaanza baada ya kuwapatia pesa, na ile video tuliokubaliana haikufanyika mpaka leo hii, na pesa yangu wakachukua pasipo kuangalia kuwa mimi ni kijana mdogo tena ninayepambania ndoto zangu kwa nguvu zote. Lakini sikuchoka, nikajaribu kuwatafuta uongozi wa Rayvanny na nikaongea nao mara kadhaa, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda. Nikaonekana mimi ni msumbufu kwa kudai haki yangu, mnyonge mimi. Sasa nimeona ni posti hapa kwenye Insta yangu, sio kuwadhalilisha, hapana, ila nimefanya hivi fans wangu mulifahamu kuwa nimezulumiwa, lakini pia serikali ya mama yangu Samia Suluhu Hassan, naomba waliangalie hili, kama kuna msaada wowote na mimi kupata haki yangu, basi nisaidiwe au tushikane mashati, maana nimevumilia vya kutosha kusubiri haki yangu sipati, tusije onana wabaya. Hayo ni maneno mazito ambayo ameandika Kayumba kwamba amedhulumiwa shilingi milioni 7 na director Mzava. Una lipi la kumwambia Kayumba? Una lipi la kumwambia Rayvanny na director Mzava? Dondosha komenti yako hapo chini, alafu sisi tutapita nayo. Hii ni Masi TV, usiache kulike, comment, share and subscribe. Asante.